Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 7a. Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 7a. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliyekilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemu za maji. Neno la Bwana. Bwana ndiye ashikaye kweli milele, wafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, huwainua walioinama. Bwana hupenda wenye haki, huwahifadhi wageni. Bwana huwategemeza yatima na wajane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi.
Somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 2, aya ya kwanza hadi aya ya 5.
Somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya pili, aya ya kwanza hadi aya ya 5. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristu, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini duniani wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 hadi ya 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi aweke mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu. Lakini kadri ya alivyozidi kuagiza, ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana.